Watenda kazi mtanisaidia katika hilo. Mbarikiwe na Bwana. Basi tutulie, tumwalike Roho Mtakatifu tunapoenda kuanza ibada ya maombi ya kuangusha ngome. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa muda huu na nafasi ambayo umetupa hata katikati ya Ijumaa ya katikati ya mwezi, tusimame katika maombi ya kuangusha ngome. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako Mungu Roho Mtakatifu, Bwana wa vita. Simama katika maombi ya vita, upigane nasi tukiwa washangiliaji katika jina la Yesu. Amen. Tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu oh, kwake Yesu asimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka emea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitoa. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za. Oh, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni. Oh, kwako Yesu nasimama. Unapoimba wimbo huu, Mungu anachokitaka kisimame ni roho yako mbele za Bwana. Ukijua Yesu ni mwamba ni salama, yeye ni utosherevu. Oh, yeye ni mwamba imara. Ni muda ambao Baba tunasogea kusimama mbele za mwamba ulio salama. Unapoutafakari wimbo huu, ukijua katika maombi ya kuangusha ngome ambayo tumeyasogelea, tumekuja kwa mwamba ambao ni imara, Yesu Kristo mwenye uwezo.
Kabla hatujamsogelea, ni wakati wa kunyenyekea na kumkaribia Mungu aliye utosherevu, aliye mwamba imara, na kuomba kibali katika maombi ya kuangusha ngome. Nyenyekea chini ya uwepo wa Bwana. Mwambie Baba, nimekuja kuangusha ngome ambazo zimenizunguka. Naomba kibali mbele zako. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, tangu mwisho wa mwezi uliopita hadi katikati ya mwezi huu, achilia moyo wako mbele za Bwana. Tazame Mungu tuliyemjia ndiye mwenye nguvu na uwezo. Lakini Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Mwambie Baba, ninaomba kibali. Ni jioni nyingine ambayo Baba nimesogea ili nipate kibali katika ibada ya maombi ya kuangusha ngome. Huenda kwako ni asubuhi, ni mchana. Mwambie Baba, naomba kibali. Huenda mazingira uliopo kwako ni usiku wa manane. Nyenyekea, omba kibali. Mwambie ni muda ambao nimenyenyekea, naposimama peke yangu sitaweza. Nyenyekea, mwambie Bwana, rehema zako na neema yako iwe juu yetu. Mwanamke, mwanaume, omba kibali. Isiwe tukakusanyika kwenye maombi ya kuangusha ngome nawe ukawa hujaonekana mbele za Mungu. Itakuwa ni hasara pale ambapo tutakutanika kwenye maombi kama haya ukawa hujapata kibali. Ni muda wa kuomba kibali na kumwambia Baba, unanijua vema katika hizi siku zote ambapo Baba umeona udhaifu, naomba rehema. Mwambie Baba, achilia roho yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, chunguza ndani ya virindi vya moyo wangu, nisije kwenye maombi kama haya nikawa kama wana wa Skewa ambao walisimama kumkemea shetani hakutoka, kwa kuwa walikuwa hawana kibali mbele za Bwana. Ni nani mwanamume mwanamke asimame na kurarama mbele za Bwana? Mwambie Baba, nimekikaribia kiti cha rehema, chunguza kila chumba ndani ya moyo wangu, mawazo yangu kutokea mbali, maneno yangu na matendo yangu. Oh, ungelielewa, ungeliongeza sauti yako mbele za Bwana, maana moyo wa mdanganyifu ni nani awezaye kuchunguza moyo? Wewe unajijua, Mungu anajua. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, maombi yanaomba nisimame na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, maombi haya nisimame na wewe. Uwezo wako Baba ukashuke na kunifunika. Rehema yako Baba iwe juu yangu. Nahitaji uwepo wako ukatembee nasi katika maombi haya. Naomba neema yako ikatufunike katika maombi haya. Sante Bwana Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana rehema ni kwako Mungu wetu. Hatuna shaka ikiwa tumemaanisha mbele za Mungu, neema imeshuka juu yetu, rehema zimeshuka juu yetu. Oh, hatuna shaka na wewe Mungu wetu uliye mwaminifu. Tunaamini umeshuka kutubeba. Tunaamini umeshuka kwa pamoja nasi katika maombi ya vita, katika jina la Yesu. Ni muda mwafaka sasa wa kumuinua Mungu kwa ukuu wake na uwezo wake, kwa uumbaji wake na utendaji wake. Unapomshukuru Mungu, tafakari ni neema iliyoje. Kuna wengine tulikuwa nao tarehe 30 mwezi wa pili, hawako tena sasa. Wewe na mimi tumepewa neema. Mshukuru Mungu kwa neema. Mwambie Baba, uzima, afya niliyo nayo Ni wewe. Mwambie Baba asante. Paza sauti yako mbele za Bwana. Oh Baba, nina kila sababu ya kukushukuru. Nina kila sababu ya kusema asante. Hivi nilivyo ni kwa neema. Hivi nilivyo ni kwa neema. Uzima nilio nao ni kwa neema ya Kristo. Neema yako imenifunika na kunilinda. Mkono wa Mungu umekuwa juu yangu. Oh Baba, asante. Kama hujaona cha kushukuru, mwambie Baba tu asante, hata kuifikia saa hii na muda huu. Wewe ni mwaminifu. Mungu amekuwa upande wetu kuwa Bwana wa vita. Ametuvusha, ametulinda, ametupigania. Mwanaume, mwanamke, una kila sababu ya kumwambia Baba asante. Tafakari upendo wa Mungu juu yetu. Huenda yalikuwepo mengi tuliyokutana nayo hapa katikati ambayo tusingalivuka kwa akili zetu, tusingalivuka kwa uweza wetu, lakini neema ya Mungu imetuvusha. Hata sasa ukisimama unashangaa, nimevukaje mpaka wakati huu nimesimama hivi nilivyo? Mwambie Baba asante. Oh, amekuwa Bwana wa vita juu ya imani yetu ambayo adui alitafuta kuiba imani tuliyoipokea. Bwana ametupigania. Tumekutana na vita kwa ndugu, tumekutana na vita kwa waume kwa wake, tumekutana na vita juu ya imani yetu. Mkono wa Bwana haukupungua juu yetu. Mwanaume una kila sababu ya kumwambia Baba asante. Mwanamke una kila sababu ya kumwambia Baba asante. Wewe uliyeungana nasi katika maombi haya, oh, mwambie Yesu asante. Umeungana nasi ukiwa Australia, ni usiku wa manane. Oh, mwambie Baba asante. Umeungana nasi ukiwa Marekani, kwamba kwako ni mchana, ni asubuhi. Mwambie Yesu asante. Umeungana nasi ukiwa Uingereza, ukiwa Kenya, ukiwa Kongo, ukiwa Uganda, ukiwa Zaire, Zambia, ukiwa popote ulipo. Oh, mwambie Yesu asante. Katika yote Bwana ametupenda upeo, amelipa gharama ambayo mimi na wewe tusingelilipa. Pale mwanzo tulikuwa na majina, wewe unajua mwenyewe ulikuwa na jina gani. Unaitwa mgonjwa, Yesu ametuponya bure. Sasa hivi tuna uzima, mwambie Baba asante. Tuliitwa majina ya kudharauliwa, tuliitwa majina yasiyofaa. Leo unaitwa kiongozi, leo unaitwa mtumishi, leo unaitwa mtendakazi, leo unaitwa mchungaji. Oh, si kusema tulistahili kwa akili zetu. Mungu alingeliangalia vigezo, oh, huenda usingelikuwa ni kiongozi, huenda usingeliitwa fundi mitambo, huenda usingeliitwa mwanakwaya. Hivi tulivyo, oh, ni kwa neema. Ukielewa utamwambia Baba asante. Tunayo kila sababu ya kumshukuru kwa ulinzi ambao umekuwa juu yetu. Oh, ikiwa Bwana ametupigania sisi kama kanisa, hatuna kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya watumishi wa Bwana, Askofu Robert pamoja na Mama Stella. Inua sauti yako ukimwambia Baba asante kwa ulinzi ambao umekuwa juu ya watumishi wake. Neema juu ya neema imekuwa juu ya watumishi wa Bwana. Tumemuona Mungu akiwa juu yao, amewatumia kama vyombo, amewalinda usiku na mchana, amewaongoza. Kwa nini usimwambie Baba asante? Ukijua kazi inayofanyika tunayoiona ulimwengu mzima, kwa sababu Mungu ameachilia kibali juu ya mtumishi wake.
Nyenyekea, muinue Kristo, maana utukufu ni wa kwake, si uwezo wa mwanadamu. Katika kazi ya Kanaani tunayoiona ni kwa kuwa mkono wa Mungu umekuwa pamoja na mtumishi wake. Mwambie Yesu asante. Oh, shukuru Mungu kwa ajili ya malaika wa kanisa. Kazi tunaiona kwa macho, Mungu amemtumia kama chombo. Pasipo maji wala mafuta, neno alilolihubiri limeleta uponyaji. Wewe umepona, umefunguliwa. Mwambie Baba, kupitia kwa mtumishi wako niko hivi nilivyo, ninakushukuru kwa ajili yake. Tumeona huduma ya Kanaani kuanzia Karagwe kijijini ndani kabisa, Mungu ameachilia kibali. Je, huduma ya Kanaani imepenya mikoa yote ya Tanzania, imepenya Afrika Mashariki, imepenya ulimwenguni kote. Oh, kwa nini usimwambie Baba asante? Ukielewa utamuinua Mungu, maana amefanya kwa ukubwa. Mungu amefanya kwa ukubwa. Bwana ametimiza maono na ramani alizokuwa nazo mtumishi wa Bwana. Aliposema Kanaani itaenea kama Colgate, hilo neno halipingiki, tumeona kwa macho yetu. Kanaani imefunguliwa Kenya, Kanaani imefunguliwa Burundi, Kanaani imeenda Kongo, Kanaani imeenda Australia, Kanaani imefunguliwa Marekani, Kanaani imefunguliwa Uingereza. Mikoa yote tumeona injili ya kweli ikipenya. Je, jambo hilo ni dogo? Kwa nini kama kanisa usimwambie Baba asante? Maana ni wewe, si kwa uwezo wa mwanadamu, ni mkono wa Bwana umeyafanya haya. Oh, Baba ni wewe, Baba ni wewe. Pokea shukurani za watumwa wako. Kama kanisa tunainua sauti zetu kukwambia Baba asante, maana umetegua mitego iliyokuwa ikitegwa juu ya watumishi wako. Usiku umewalinda na mchana umewaongoza. Tuliomba hekima, Bwana ameachilia hekima juu ya mtumishi wa Mungu, ameachilia kibali. Baba asante. Endelea kumuinua Kristo. Tumeona mtumishi wa Bwana akiwa na maono ya kujenga orofa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kituo cha redio, kituo cha TV, ofisi. Hatua iliyofanyika ni mkono wa Mungu. Kama kanisa, rudi mbele za Bwana ukimwambia Baba asante, maana anayejenga ni wewe. Hatua hii tuliyofikia ni mkono wako. Muinue Kristo, mwambie Baba, tunarudi, tunashuka, tunakuinua wewe ambaye Baba tunapokuita unasikia na kutenda. Ni nani kama wewe? Ni nani muweza kama wewe? Baba asante, umekuwa mwaminifu Mungu, umekuwa mwaminifu Bwana Yesu. Oh, asante kwa neema juu ya neema ambayo imefunika watumishi wako. Asante Baba kwa ajili ya maaskofu, kwa ajili ya wachungaji ambao wamesimama kuhubiri kweli katika huduma ya Kanaani, hata nje ya huduma ya Kanaani, ambao wamesimama kuhubiri kweli ya Kristo nyakati za mwisho. Mwambie Baba asante, maana tumeuona mkono wa Bwana.
Mshukuru Mungu kwa kazi inayoendelea kufanyika Kanaani. Tumeweza kuona watu wakiokolewa, tumeweza kuona watu wakifunguliwa na kuijua kweli ya Mungu. Kama kanisa, rudi mbele za Bwana, mwambie Baba, ni wewe, si uwezo wa mwanadamu. Haikuwa rahisi mtu kumtoa katika manabii wa uongo na kuweza kugeuka kuijua kweli ya Kristo. Oh, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa ajili ya Harvest TV. Kupitia injili ya Harvest TV tumeona roho za watu zikigeuzwa, tumeona watu wakifunguliwa, wameijua kweli ya Kristo, wametolewa kwenye maji na mafuta, wametolewa kwenye giza, wamemjua Kristo. Baba asante, Roho neema asante, maana ni wewe unayatenda haya. Kweli ya Kristo imehubiriwa usiku na mchana, matunda tumeyaona. Inua sauti yako ukimwambia Baba asante. Haikuwa rahisi Baba, tunanyenyekea na kukuinua, maana mkono wako sio mfupi. Umeweza kuokoa watu, wamebadilishwa, watu wamegeuzwa mioyo yao, waliokuwa wamefungwa kwa manabii 400 wakipotoshwa na kudanganywa. Baba, pitia kwa Harvest TV watu wamejua kweli, tunaona matunda dhahiri. Baba asante, maana ni uwezo wako umetenda. Katika jina la Yesu. Mungu wetu amefanya kwa ukubwa. Muda hautoshi ili tuweze kurudisha shukurani ambazo Bwana amefanya. Isipokuwa tunabeba utukufu wote, tunabeba heshima na adhama, tunamrudishia Mungu, maana yote yanayofanyika ni mkono wake. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Tukijua leo ni maombi ya kuangusha ngome. Mungu wetu yuko pamoja nasi, maana neno la Mungu limesema katika Kutoka 15:3, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Tunaposimama kwenye maombi ya kuangusha ngome, amini kwamba tunaye Bwana wa vita ambaye anapigana. Sisi ni washangiliaji, lakini tunaye Bwana wa vita. Simama kwa miguu yako popote ulipo. Tunaingia kwenye mapambano, tunaingia vitani, maadamu umeshaelewa kwamba tunaye Bwana wa vita. Simama kwa miguu yako ukishindana, ukiharibu na kuangusha, kwamba kama kuna ngome ambazo zimeandaliwa kushindana na maombi haya, unaziangusha, unatisha mwili, unaangusha kila mawazo, unateka nyara fikra zikamtii Kristo. Mwambie shetani, mipango yako huwezi, kwa jina la Yesu. Shindana, shindana, ingia katika ulimwengu wa roho, maana tunashindana katika ulimwengu wa roho. Oh, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Pambana, mwenye moto, piga, haribu, choma, teketeza. Silaha unazo wewe, maana Bwana amesema wewe ni silaha za Bwana za vita. Kwa wewe hatavunja vunja falme, kwa wewe hataangusha ngome zinasimama. Pambana ukijua Bwana anakutumia kama chombo. Angusha ngome za mapepo, ngome za kichawi, ngome za majini. Mwambie shetani, mipango unaipanga huwezi, huwezi. Pambana, pambana, shindana.
Pambana kokote uliko. Wewe ulioko Karagwe, simama, pambana, mwambie kila ngome ninaibomoa. Wewe uliyesimama Saika, pambana, angusha kila ngome. Wewe uliyesimama Marekani, Dayton, Ohio, Canada, pambana kwa jina la Yesu. Uliyesimama Indianapolis, uliyesimama Norway, uliyesimama Australia, uliyesimama Uingereza, shindana, mwambie shetani wewe ni nani? Karama zako ni za kushindwa, mipango unaipanga, pangua, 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 pangua. Ingia katika ulimwengu wa roho, shindana, pangua mipango ya mashetani, pangua mipango ya wachawi, pangua mipango ya mapepo. Mwambie shetani wewe ni mwongo. Pambana, pambana. Kwenye mapambano lazima utoe sauti yako kwa nguvu, ukimwambia shetani huwezi, kwa jina la Yesu. Pambana, hii ni vita. Ingia katika ulimwengu wa roho, ukiangusha kila ngome ambazo zinasimama kushindana na maombi hayo, kwamba viko vikosi vya wachawi, yako mapepo, ziko roho. Ingia katika ulimwengu wa roho, mwambie shetani wewe ni mwongo. Kila ngome lazima ibomoke, kila ngome lazima ibomoke. Bomoa, maana Yeremia 1:10 tumepewa, tumewekwa kubomoa. Bomoa kila ngome inasimama kushindana maombi hayo. Pambana, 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 pambana. Bomoa, bomoa, bomoa. Hiyo ngome unayoiona ikabili katika ulimwengu wa roho. Bomoa. Bomoa ngome inayosimama Australia, ushindana na maombi. Bomoa ngome inayosimama Uingereza, shindana na maombi. Bomoa ngome inayosimama Marekani kushindana na maombi, iliyosimama Saika Kenya, Marekani. Bomoa hiyo ngome iliyosimama Burundi, hiyo ngome iliyosimama Kongo, hiyo ngome iliyosimama Norway, hiyo ngome iliyosimama Canada. Bomoa, bomoa, bomoa. Ni wewe silaha za Bwana za vita. Pambana, tumejua Bwana ni Bwana wa vita, sisi ni silaha zake. Pambana, shindana.
Vuruga, vuruga, vuruga vikao ambavyo vinakaliwa upande wa pili, maana sisi tunaposimama kama watoto wa Mungu, uko upande wa pili wa mashetani ambao wanasimama kupambana nasi. Vuruga vikao vyao, vuruga malengo yao, ombe wamelenga kushindana na waombaji. Vuruga, vuruga, vuruga. Mwambie shetani, tunavuruga mipango yako, tunavuruga malengo yako. Ingia katika ulimwengu wa roho, vuruga kwamba ni angani, nchi kavu, ni kuzimu. Vuruga, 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 vuruga. Hey, hey, wavuruge wao kwa wao wanavurugana, wao kwa wao wanavurugana, wao kwa wao wanavurugana. Lazima ngome zao ziangushwe, lazima ngome zao zibomoke. Wavuruge, wavuruge, wavuruge uwezo walionao, kusudi lao, malengo yao, wewe vuruga kwa jina la Yesu. Tunavuruga, tunachoma, tunaangusha, tunapiga katika jina la Yesu. Oh, mapambano bado yanaendelea. Wakati na muda huu tunajua wazi kabisa kwamba Kanaani imeenea ulimwengu mzima. Kwa hiyo vita iko inaandaliwa ulimwengu mzima. Lakini kwenye maombi haya ndiyo yanaangusha na kubatilisha kila mashauri ambayo yanaandaliwa ya kushindana huduma hii ya Kanaani. Tunachokifanya sasa, tunaenda kuporomosha mfalme uwezo wa anga la kwanza, anga la pili, ulimwengu mzima. Unapoporomosha, elewa jambo moja kwamba inapotamkwa Kanaani, Kanaani haiwezi kusimama. Kuna aliyefanya Kanaani iwepo. Inatamkwa Askofu Robert, ikijua akipigwa yeye, Kanaani unayoisikia itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo unapoporomosha, ikiwa viko vikao, ikiwa iko mipango, kila kusudi ambalo imekusudiwa juu ya mtumishi wa Mungu, malaika wa kanisa, kwamba ni kuiba hekima, kuiba ramani, ili kushindana na huduma hii, tunaenda kuporomosha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mfalme wa anga, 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 anga la kwanza, anga la pili, anga la kwanza, anga la pili, tuporomoshe ufalme wake, ufalme wake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maana tumepewa falme, mamlaka, hayo majeshi ya pepo wabaya, ulimwengu wa roho, tuyaporomoshe, tuyaporomoshe. Kiti cha enzi, kiti cha enzi, anga la kwanza, ulimwengu mzima, kinachopambana na mtumishi wa Bwana, tuwaporomoshe na mipango yao, na malengo yao, na mishale yao, na maroho yao, mitandao yao. Hao wachawi, hao wachawi, mikosi yao, madawa yao, magari yao, mitandao yao, kodi namba zao, waporomoshe waliopambana na mtumishi wa Mungu hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam. Kwa jina la Yesu poromosha, kwa jina la Yesu poromosha, kwa jina la Yesu poromosha, kwa jina la Yesu. Dar es Salaam tuporomoshe, huko Karagwe tuporomoshe, huko Saika tuporomoshe, huko Nairobi tuporomoshe, huko Kongo, huko Burundi, huko Rwanda, kwa jina la Yesu, huko Uganda, huko Malawi, huko Norway, huko Canada, poromosha kwa jina la Yesu, huko Australia, huko Melbourne, tuporomoshe kwa jina la Yesu, huko Uingereza kwa jina la Yesu, Indiana na Paris, tuporomoshe kwa jina la Yesu, aliyoko Dodoma, aliko Arusha, aliyoko Shinyanga, aliyoko Singida, waporomoshe kwa jina la Yesu, aliyoko Kigoma kwa jina la Yesu, huko Bukoba, huko Karagwe kwa jina la Yesu, poromosha, poromosha, waporomoshe, waporomoshe Uweza wao, mitandao yao, manyi kompyuta inayopambana na huduma ya Kanaani, tuwaporomoshe. Wanaporomoka, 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 hawawezi na mitambo yao na uweza wao na nguvu zao, mitandao yao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, makusudi yao na malengo yao, mikakati yao na magari yao, kwamba ni usiku, kwamba ni mchana, kwa jina la Yesu, hizo falme zilizojipanga mwezi wa 5 huko Kongo ziporomoshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mamlaka yaporomoshe kwa jina la Yesu. Falme zote zilizojipanga mwezi wa 8 kwa jina la Yesu, huko Uingereza poromosha. Mwezi wa 9 huko Marekani kwa jina la Yesu. Falme, mamlaka kwa jina la Yesu, wakuu wa giza, hayo majeshi, Biblia inasema ni majeshi ya pepo wabaya, ulimwengu wa roho waliojipanga hapa Dar es Salaam, tuwaporomoshe kwa jina la Yesu, tuwagandishe. Wako hapa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Anga lote tunalizungushia ukuta wa moto na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wakati na muda huu tunaenda kushambulia kila vikosi ambavyo vinajipanga nchi kavu, vinajipanga kuzimu kushindana na malaika wa kanisa. Bado tunaendelea, maana shetani mfalme zikishindwa juu zinajua huko chini kuna maagent ambao tunawatuma maalum kushindana huduma ya Kanaani. Wapo manabii 400 ambao wanashindana huduma hii ya Kanaani. Unaenda kwa imani, tunaenda kushambulia vikao vyao, malengo yao, kusudi lao, tunaenda kuwashambulia kwa jina la Yesu. Shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Washambulie, washambulie vikosi vyao, vikosi vyao, washambulie, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu, washambulie majeshi yao, mikutano yao na vikosi vyao na malengo yao na ajenda zao na mipango yao na vikao vyao, manabii wa uongo, tuwashambulie, shambulia kwa jina la Yesu. Ingia rohoni, mikutano yao na mikakati yao ya mtumishi wa Mungu, tuishambulie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kikosi kwa jina la Yesu kilicho sirini, uweza wao, malengo yao, kwa jina la Yesu. Hao maajenti wanaojigeuza kuwa malaika wa nuru, tuwashambulie, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu. Uweza wao, sikirini zao na kamera zao na mitego yao na mishale yao, tuishambulie, shambulia kwa jina la Yesu, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwa jina la Yesu. Mishale yote ya ulimwengu mzima inayorushwa Askofu Robert, tuishambulie, akiwa nyumbani, akiwa ofisini, akiwa madhabahuni, kwa jina la Yesu. Uweza wao, sikrini zao, kompyuta zao, kamera zao, kodi namba zao, kikosi cha wachawi, kikosi cha wachawi na madawa yao na mikoba yao na uweza wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washambulie, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia mishale yao inayotuma kwa Mama Stella, tuwashambulie kwa jina la Yesu. Macho ya kichawi na uweza wao na mitego yao, kompyuta zao na kamera zao na uweza wao, tuwashambulie waliojipanga kwa jina la Yesu. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini kote, kuiba hekima, kuiba ramani, kuiba utumishi, tuwashambulie, wakamate, wakamate uweza wao, mikoba yao na nguvu zao na mishale yao, wafunge Kwa imani, kwa jina la Yesu, kifungu cha sheria kinawatia hatiani. Mathayo hiyo 18:18. Mungu ajipingi, akisema tufunge, inafunga. Wabebe, wabebe, wabwage, wabebe tena, wabwage. Wako hapa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Tunayo mamlaka, tunaenda kukanyaga chochote kilichokuwa kinajiinua juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya huduma ya Kanaani, juu ya baba, juu ya mama, juu ya huduma yetu tunayoona ulimwengu mzima. Kokote uliko unanyanyua mguu wako kwa mamlaka. Luka 10:19 tumepewa amri, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitakachodhuru. Tunaenda kukanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao chawi, hiyo mikoba, uweza wao na nguvu zao, silaha zao na mishale yao, hicho kikosi, hao maajenti tuwakanyage. Vichwa vyao, vichwa vyao na migongo yao na uwezo wao, bado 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 bado, wakanyage hao wachawi na mikoba yao na madawa yao na mishale yao. Pepo la ajali, pepo la ajali, pepo la mauti kwa watumishi wa Mungu, kanyaga wewe kwa mamlaka uliyopewa na Bwana. Kwa jina la Yesu, achia bomu, achia bomu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu bomu, kwa jina la Yesu bomu, kwa jina la Yesu bomu la moto, bomu la Yesu, bomu la nyuklia linawapiga kwa jina la Yesu. Achia bomu anga la Dar es Salaam kwa jina la Yesu, na uwezo wao na mishale yao, mitandao yao, tuwapiga bomu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tanzania nzima, falme, mamlaka na vikosi vyao kwa jina la Yesu. Kama ni Australia, tuma bomu kwa jina la Yesu. Ni Uingereza, tuma bomu. Marekani, tuma bomu kwa jina la Yesu. Saika Kenya, kwa jina la Yesu. Marekani Kenya, kwa jina la Yesu. Huko Kongo, tuma bomu. Huko Burundi, huko Rwanda, Uganda, achia bomu, tuwapige bomu. Huko Malawi, huko Norway, huko Canada, kila kona, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kote tumepiga bomu la moto leo hadi ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu. Watumishi wa Bwana tunawazungushia ukuta wa moto na familia yao katika jina la Yesu. Tunajua baba hayuko peke yake, wako wasaidizi wake wa karibu, maaskofu na wachungaji. Tumeona kabisa kwamba Kanaani iko mikoa yote ya Tanzania, iko Zanzibar, iko Rwanda, iko Kenya, iko Burundi, Kongo, Marekani, Australia, kila kona katika ulimwengu mzima. Wapo watumishi wa Mungu ambao wanatenda kazi pamoja na mtumishi wa Mungu. Shetani anasaga meno kwa ajili yao. Tunaenda kushindana, tunaangusha ngome. Ukimwambia shetani, huwezi watumishi wa Mungu, lazima wazidi kuitenda kazi ya Bwana. Kila mitego unayowategea, roho zinazorushwa kinyume dhidi yao, dhidi ya huduma, kwamba wachoke wakate tamaa, mwambie shetani, huwezi, kwa jina la Yesu. Pambana, toa sauti yako ukishindana na kuwakomba watumishi wa Bwana. Unaangusha ngome kwamba ni Kongo, unaangusha ngome ni Mwanza, unaangusha ngome kwa jina la Yesu ni Mtwara, ni Lindi, ni Songwe, ni Tabora, ni Singida, ni Iringa, Pambana, mwambie shetani huwezi watumishi wa Mungu hao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani pambana, mwambie shetani huwezi kuwadhoofisha, huwezi kuwatoa kwenye huduma, huwezi kila mipango unaipanga juu ya huduma ya Kanaani, kwamba ni Kigoma, kwamba ni kila kona, mwambie shetani huwezi kwa jina la Yesu. Wapambanie, mwambie shetani wamewekwa na Mungu mwenyewe. Huwezi, Mungu atakuwa pamoja nao hadi ukamilifu wa dahari. Kweli inazidi kuhubiriwa, kila kusudi lako, kila makusudi yako tunayabomoa, kila malengo yaliyoshindana watumishi wa Mungu huwezi kuwaona, huwezi kuwadhoofisha. Kila kusudi lako, pambana juu ya mama maaskofu, juu ya mama wachungaji, kila maroho yanayorushwa juu yao kushindana na huduma, mwambie shetani waachie kwa jina la Yesu. Shindana, piga kwamba ni huko Norway, kila mapepo yanasema kushindana mtumishi wa Mungu Kanaani Norway, pambana Kanaani Malawi, pambana Kanaani huko Canada, pambana Kanaani Uingereza, pambana Kanaani Marekani Dayton Ohio, pambana Kanaani huko ambayo shetani anasema kupambana nao Indiana na polisi, pambana mishale inayorushwa juu ya mtumishi wa Mungu aliyoko huko Zanzibar, pambana kwa jina la Yesu, shindana, mwambie shetani ni nani, mipango unaipanga ya mtumishi wa Mungu aliyoko Kenya, Saika Kenya, Marekani, Kenya, Kristi, mwambie shetani huwezi, tunakupiga kila mapepo yanasema juu ya mtumishi wa Mungu Kanaani Burundi, wewe ni nani shetani? Kwa jina la Yesu huwezi, kila kusudi ulilonalo umeshindwa, kila mapepo na majini kwa jina la Yesu huwezi kuwaona. Njia zako zitie giza, tia giza, tia giza, kila wanapowavuta waone giza. Lazima huduma ishamiri na kupenya kila kona, hata ilipowekwa lazima isimame. Mwambie shetani wewe ni mwongo, kila kusudi lako lote lishindwe katika jina la Yesu. Oh, watumishi wa Mungu tunawazungushia ukuta wa moto. Huduma ya Kanaani inawaka moto, moto umeisha wakwa, ni kwenda kuteketeza misitu katika jina la Yesu. Tunaenda kupambana, ingia vitani ukijua shetani anasaga meno nyakati za mwisho. Amemwaga manabii 400 ambao wanahubiri uongo kila kona kutaharakisha kanisa la Mungu. Tunaenda kubomoa ngome. Wewe unazojua za manabii wa uongo, tunabomoa kila ngome iliyosimama ya mafuta, ngome ya maji, ngome inayovuta watu kwenye giza. Tunaenda kubomoa sawasawa na kifungu cha sheria katika Yeremia 1:10. Tunaenda kubomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Toa sauti kwa jina la Yesu. Hibomoe hizo ngome kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Zibomoe hizo ngome washikilia watu wa Mungu, tuzibomoe ngome za ushirikina, ngome za uchawi, ngome za udunia, tuzibomoe kwa jina la Yesu. Hizi nyakati Mungu anamtafuta Elia, tuzibomoe kila ngome zinashikilia watu wa Mungu. Wanasikia kweli ya Mungu, kuna ngome zimewashikilia, zibomoe uwezo wao, makusudi yao. Hawa manabii 400 wabomoe na malengo yao na uwezo wao na mikao yao na vikao vyao, makusudi yao. Ingia rohoni, Mungu anamtafuta ni ndani asimame abomoe ngome.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ngome zinashikilia watu wa Mungu, ngome za kichawi, ngome za udini, ngome za ukengefu, tuzibomoe bomoa ulimwengu mzima zilizoshikilia kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wasiokolewe, tuzibomoe bomoa ngome za ulevi, ngome za udunia, tuzibomoe, ziangushe, tunaziangusha katika jina la Yesu. Watu wa Bwana tunawafungua na kuwaleta katika kweli ya Kristo katika jina la Yesu. Shetani anajua kwamba Harvest TV imekomboa watu wengi na bado huu ni mwanzo. Lazima waendelee kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku na kila wiki na kila mwezi. Wako watu ambao wanajua kweli, wanachomoka kwenye giza na kuifuata kweli ya Kristo. Tunaenda kupambana kila vikwazo, kila vizuizi, kila mipango unapangua, unabatilisha mashauri ya Ahithofeli ambaye anasema kushindana na Harvest TV. Tunaona kwa YouTube ulimwengu mzima umemjua Kristo. Tunaenda kupambana juu ya maeneo hayo mawili, juu ya Harvest TV, juu ya YouTube, kwa njia ya Robert TV. Mwambie shetani kila mipango unaipanga kushindana maeneo, mipango yako tunaipangua. Unailinda Harvest TV kwa maombi. Upambane, umwambie shetani huwezi kuiona. Njia zako tunazitia giza, maana Mungu amesema Zaburi 35 mstari wa 6, njia zao ziwe giza na utelezi. Pambana, ingia katika ulimwengu wa roho. Mwambie shetani, ikiwa unapanga mipango, unakaa vikao ukiwa orofani, tunavibatilisha. Unakaa vikao nchi kavu, tunabatilisha. Unakaa vikao kwa mafilimaso ni majini na wachawi, tunabatilisha. Huwezi kuidhoofisha, huwezi kuizuia, huwezi kuiona. Pambana kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Huwezi, kwa jina la Yesu Kristo. Pambana, pambana, mwambie shetani hutoiona. Batilisha mashauri yao. Hao manabii 400 wanapanga nini juu ya Harvest TV? Batilisha mashauri yao. Tunaenda kama mtu mmoja, tunaenda kubatilisha kwa jina la Yesu, batilisha kwa jina la Yesu, batilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mashauri yao na mipango yao na maneno yao, makusudi yao, mashtaka yao, tuyabatilishe yanayopambana na Harvest TV. Tuwabatilishe fedha zao na uweza wao na mikakati yao, tuwabatilishe. Batilisha kwa jina la Yesu, batilisha kwa jina la Yesu, batilisha makusudi yao kwa jina la Yesu. Ingia rohoni. Mungu mwenyewe aliweza kubatilisha mashauri ya Ahithofeli, na sisi tunasimama kama kanisa tunabatilisha mashauri ya wachawi, mashauri ya waganga, mashauri ya serikali kwa jina la Yesu, mashauri ya manabii wa uongo tunabatilisha na maneno yao na mipango yao kwa jina la Yesu. Tuwachanganye, changanya kwa jina la Yesu, changanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wao kwa wao, wao kwa wao, wakiita kikao wachanganyikiwe, wakipanga mipango tunaichanganya, wakiandaa makesi tunawachanganya kwa jina la Yesu. Akili zao, ajenda zao tuzichanganye. Wakitamka Kanani tunawachanganya kwa jina la Yesu. Wakitamka Harvest TV tunawachanganya, wakitamka Robert TV tunawachanganya na uweza wao na madawa yao, setireti zao na skirini zao na uongo wao, tuwachanganye, changanya kwa jina la Yesu. Changanya mipango yao na maneno yao na ajenda zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuwavuruge, tuwavuruge kwenye vikao vyao kwa jina la Yesu. Hawawezi kwa jina la Yesu. Wakamate, wagonganishe, tuwagonganishe hao manabii. Ingia katika ulimwengu wa roho, unachokitamka Bwana ndicho anachofanya kwa jina la Yesu, na uweza wao na uongo wao kwa jina la Yesu, madhabahu zao na uweza wao tuwagonganishe na vichwa vyao, ajenda zao, mikutano yao, mikakati yao, tuwagonganishe, wabebe, wabwage. Achia radi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Radi ya moto, radi ya Yesu iwapige kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza Sura ya 2 mstari wa 10, tuwapige radi manabii wa uongo na uweza wao na madhabahu zao na ngome zao, tuwapige radi, tuwapige radi, radi ya moto, radi ya moto kwa jina la Yesu, radi mfululizo, radi mfululizo, radi mfululizo, radi mfululizo, radi mfululizo, na vikao vyao na malengo yao na mishale yao na nguvu zao, setireti zao na kamera zao, piga radi, piga radi, piga radi, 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 radi isiyozimika iwe juu yao katika jina la Yesu. Kila watakapofanya shauri litabatilika katika jina la Yesu. Oh, tunajua kwamba Bwana yuko kazini. Wako watu wameokolewa. Mungu ameokoa tangu Januari hadi wakati huu. Unaenda unashindana, unamwambia shetani, huwezi kuwadhoofisha watoto wachanga kiroho waliozaliwa. Mipango yako yote tunaipangwa, kila kusudi ulilokusudia juu yao, kuwadhoofisha, kuwavuta, kuwarudisha nyuma. Shindana, mwambie shetani, waachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ninashindana mipango unaipanga kwa jina la Yesu, kuanzia Nyakama, kama Chumo, Bunazi, Tabora, Dar es Salaam, Karagwe, kila kona ulimwengu mzima watu wameokolewa. Kila maroho ya kuwavuta kuwarudisha nyuma, piga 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 piga, kata kamba, kata minyororo inayowavuta kwa jina la Yesu. Kata minyororo ya nini, kata minyororo ya ukengefu. Mwambie shetani umeshindwa, umeshindwa katika jina la Yesu. Tunawakomboa kwa damu ya Yesu, na waliozaliwa wamo viongozi, waombaji, wana wa faraja, watoaji, watumishi katika jina la Yesu. Tunaenda kuachia mabomu 7 juu ya wachawi, mapepo, vita vinavyoandaliwa juu ya ujenzi wa orofa mahali hapa. Uingie rohoni, kila kikao kinachokaliwa sirini, kinachokaliwa hadharani, kila kusudi lao, tunaenda kuachia bomu 7 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomu la moto kwa jina la Yesu, bomu la Yesu, kwa jina la Yesu, bomu katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana, maana orofa inaisha. Hakuna cha kuzuia, hakuna mchawi, hakuna mwanadamu, hakuna atakayeshindana na Bwana katika jina la Yesu. Tunajua kwao kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa fedha. Kwetu kuna mkono wa Mungu aliye hai, ambaye ni Bwana wa vita, atatawanya na kuharibu kila mashauri yao katika jina la Yesu. Nawe simama ukishindana, ukibomoa ngome ambayo simama juu yako. Wewe unajua ni ngome gani inayoshindana na safari yako ya kwenda mbinguni. Yako maroho yanakuvuta, hiyo ni ngome. Ziko ngome za ugonjwa popote uliko, huko Marekani, huko Australia, huko Afrika, huko Tanzania, kokote mkoa wote ule, shindana, angusha ngome inayosimama kwamba ni mafarakano katika ndoa, ni sukari, ni pressure, ni ulcers, ni magonjwa ambayo yamezunguka kila kona, hujapata msaada. Leo ni siku ya kuangusha. Mwambie shetani, popote uliponishikilia ngome, ninaibomoa. Bomoa, ingia katika ulimwengu wa roho. Hizi dakika moja unabomoa, unaharibu mizimu ambayo inakufuatilia. Ni mizimu ya ukoo, ni maagano kwenye madhabahu za ukoo. Bomoa kwa jina la Yesu. Ukimwambia shetani, mimi nimetolewa kwenye madhabahu ya mashetani, kwenye madhabahu ya ukoo, niko kwenye madhabahu ya Yesu aliye hai. Mwambie shetani, ngome ulioniwekea, ulioka juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, ibomoe kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa ngome za kichawi, bomoa ngome ambazo ni roho fatilizi. Mwambie shetani, huniwezi, hayo magonjwa yanayokusonga ni ngome ya shetani, ibomoe. Imebomoka, imebomoka. Kama umeingia kwa imani, ni madhabahu ya mizimu, ni ngome ya mizimu ya uchawi, ya magonjwa, ya udhaifu, roho fatilizi. Oh, hiyo ngome imebomoka katika jina la Yesu. Tunaenda kumalizia.
Tunaenda kuwakomboa ndugu zetu walioko huko Kongo. Tunaenda kupambana. Hiyo vita iliyoko Kongo haijatoka kwa Mungu. Vita inatoka kwa shetani. Tunaenda kutuma mabomu 7. Uende kwa imani kwenye mipaka Goma, kila kona katika nchi ya Kongo tunaenda kusimamisha vita. Tunaenda kutuma mabomu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huko Kongo hiyo vita kwa jina la Yesu, mashetani hayo kwa jina la Yesu, bomu la moto katika jina la Yesu. Oh, Kongo tunaikomboa kwa damu ya Yesu na kusimamisha vita kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Basi rudi mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Mwambie Baba, asante kwa neema ulionipa kusimama katika maombi ya kuangusha ngome. Ninaamini kila ngome zimebomoka. Mwambie Baba asante. Paza sauti yako mbele za Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu Bwana wa vita, ambao umekuwa pamoja nasi katika hizi dakika chache kusema nawe katika maombi ya kuangusha ngome. Tunakushukuru maana umetuonekania tangu tunaanza mpaka wakati huu tunaahirisha. Tunaamini kila ngome zimebomoka kwa utukufu wa jina lako. Hakuna ngome imebaki, bali Bwana umesimama kama Bwana wa vita, na tunaamini tumepokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Oh, damu ya Yesu inenayo mema ikafunika kila ombi ambalo tumeliomba katika jina la Yesu. Basi tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana tunapoahirisha kwa maombi. Upewe sifa, heshima na utukufu Mungu wetu uliye mwaminifu, ambaye umetuonekania tangu tumeanza maombi ya saa 2 mpaka wakati huu. Baba, tunaamini kila ngome zimebomoka, nasi tumeibuka tukiwa washindi katika jina la Yesu. Asante Bwana wa vita, kama neno lako lisemavyo katika Kutoka 15:3, sisi tulikuwa kama washangiliaji katikati ya uwanja. Aliyekuwa anapigana vita hii ni wewe Bwana Yesu. Asante, tukiamini tumepokea na zaidi hata yale ambayo hatujayatamka katika jina la Yesu. Asante maana Baba, tunapoahirisha hatuahirishi uwepo wako. Uwepo wako na nguvu yako ikatufunike, iendelee kuwa pamoja nasi, ikatangulia kila mmoja mmoja tunapotawanyika kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Yesu, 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 Yesu ni mfalme wa wafalme katika jina la Yesu.